Katika hali ya kimwili haimtengi na watu, lakini inamtenga na watu katika urohoni, kwa sababu mtazamo wake unakuwa tofauti na mtazamo wa wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamo huo unakuwa tofauti, na katika hali hiyo mtu anafika mahali anakuwa na roho ya kutangatanga. Moyo wake unaanza kutangatanga na akili yake inaanza kutangatanga. Na ukishaingiwa na roho hiyo unakuwa huwezi kutulia, mawazo yako yanakuwa hayawezi kutulia. Na kama mawazo yako hayawezi kutulia, ina maana hauwezi kufanya kitu. Amina. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa. Tutaomba katika hatua hii ya kwanza. Hatua ya pili tutakuja kuiomba wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakuwa hawezi kufanya kitu, na hao ndio watu ambao tulionao. Kushindwa kwa watu kufanya vitu, kuna hatua zilitokea na mpaka zikamfikisha mtu hapo alipofika. Katika hiyo moyo wake unafika mahali hawezi, akili imechoka. Ukikaa na mtu ama ukikaa na watu na akili zao zimechoka, mioyo yao imechoka, utayari haupo, kuweza hakuna, kutaka hakuna, yani mtu yupo tu. Na ndio huyo anayehangaikia vitu vitatu: kula, kulala na kuvaa. Lakini sasa fanya kazi upate basi hivyo, hafanyi. Akili haiwezi kuwaza. Kwa hiyo mtu huyo anabakia sasa. Ndio leo unaona tuna watu wengi wasio na uwezo wa kufanya kazi. Hata ukimchukua mtu kampa kazi ukamwambia lima hapa, atakureshereshia, ataenda. Ni mtu ambaye akili imechoka na moyo umechoka. Ana hatua ambazo zimefikisha mahali alipofika. Unafika mahali unasema kwamba mbona unashindwa kuelewa, unaangalia watu unashindwa kuelewa. Kwani hapo umeshindwa kufanya vizuri, shida iko wapi? Moyo umechoka na akili imechoka, kwa sababu kuna hatua amepita nazo kulingana na yale yanayomhusu. Kwa hiyo hizo damages ambazo zimefanyika ndani yake, japo katika mwili utamwona anatembea, anaongea, katika akili utafikiri ana akili sawasawa ya kuzungumza, lakini ikiingia kwenye akili ya utendaji haipo. Mtu atakueleza vizuri, hapa mimi nitafanya vizuri, itakuwa hivi na hivyo, mpe afanye. Tusimame. Ukimpa afanye ndio utajua kwamba huyu mtu mbona ni hivi. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu ametoka mbali. Mahali kikwazo kilimshikia hapa Kibaha, anguko lake limetokea wapi? Mbeya. Kwa hiyo sasa kule Mbeya ndo anakoharibu sasa, lakini kikwazo kiko wapi? Kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimepita hatua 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 mpaka amefika hapo mahali alikofika. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika mahali ukajikataa, nafsi za watu wengi, watu wameshajikataa katika maisha yao. Hata ukiangalia maovu ama watu wanaotenda maovu, yale mabaya yanatendwa kwa sababu mtu huyu ameshaikataa nafsi yake. Ameshaikataa nafsi yake. Sio kwa kuikataa kwa maana ya kimungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ichukiaye nafsi yake ataipata. Sasa ameikataa nafsi yake kwamba hawezi kufanya kitu. Na ikishafika hatua hiyo, ni ngumu mtu huyu kufika hatua anayotaka kufika. Hata ukampa pesa afanye biashara, zitaisha. Kwake yeye ataona kula, lakini hatakuwa na uwezo wa kuweza kuziendeleza. Atakula na ataanza kukudanganya, ataanza kukimbia, ataanza kujikwepa. Ukimpa kitu kizuri kwa ajili ya kwenda kukiweka, ataenda atauza. Kwa sasa akili imechoka, haina chochote kinachowaza tena. Hawezi kuwaza kitu. Na hili ni tatizo ambalo liko kwa wanadamu leo. Hapa hatuweki fungu kwamba ameokoka ama hajaokoka. Tunazungumzia mwanadamu kama mwanadamu. Watu tuko hapo. Ndio wakati mwingine wanasema, huyu naye anatuendesha endesha, anatuendesha nini bwana? Sio kwamba unaendeshwa, kuna mahali wewe umepungukiwa. Na kwa sababu umepungukiwa, huyo unayemwona kwamba anakuendesha anajaribu kukurudisha kwenye ule usawa wako, lakini mtu huoni. Wewe unaona kama vile ananipelekesha tu kwamba maana yake ni jana tu mwizi ameuawa hapa. Nililia machozi usiku hapa. Nyie mlisikia kila Julia?
Mimi nimemwona. Nimesimama hapo sijui karibu dakika mangapi. Naenda nakuta watu wamejazana hapo. Nililia machozi, nikaumia. Sasa huyu, mimi nikafikiri mtu amegongwa na pikipiki, pikipiki kakimbia. Nikaambiwa ni mwizi. Sasa mwizi anaiba nini hapa barabarani? Anasubiri watu wapite awakamate. Kwa nini? Akili imechoka na moyo umechoka, na anataka kula, anataka kuvaa. Anaona kila siku watu wanavaa vitu vizuri, na shetani ndo anaendelea kuwapatia watu vitu vizuri, kila siku anawaonyesha vitu vizuri. Alafu na amechosha akili za watu, amechosha mioyo ya watu. Mioyo na akili ikichoka, nguvu za mwili zinakufa. Kwa hiyo watu hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu ni mwizi. Ukimpa mtu kazi ndogo tu afanye, yeye hata angalia ile kazi, anaangalia nitafanyaje nimuibie huyu mtu. Kwa nini? Uwezo wa kimwili umeondoka. Haya, huyu ameuawa jana usiku. Nilikaa pale mimi nikitafakari wakati wanaochukua ule mwili. Huyu mtu maana huo ni mwili. Sasa huyu mtu ameenda wapi? Dakika hii. Huyu mtu dakika hii alikuwa macho hapa. Dakika hii sasa hii ni marehemu. Akili imechoka na moyo ulichoka hapa kwenye kona ya kwetu. Na wako wengi wa namna hiyo. Unaweka mtu nyumbani kwako akufanyie kazi, anaangalia ataiba nini. Hawezi, hakuna mtu anayetaka kutoa jasho yake afanye kazi ale haki yake. Hamna. Kwa nini? Moyo umechoka na akili imechoka. Yeye anaona, bwana kwa nini bwana mimi simchukue tu mimi niende. Ndio akili hizo. Na ndio maana watu wanapotea, watu wanakufa, watu wanaangamia. Dhambi zinatendwa kwa sababu hiyo. Lakini hizi ni process. Vikwazo viliwekwa. Kikwazo kikawekewa Kibaha, lakini mtu ameenda kuangukia Mbeya. Kule Mbeya anatafuta kikwazo hakioni, lakini kikwazo kiko Kibaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi uliwekewa kikwazo wewe? Uliwekewa kikwazo ukiwa shuleni? Uliwekewa kikwazo ukiwa mchanga? Uliwekewa kikwazo wakati gani? Ambapo leo mtu umeangukia hapo mahali ulipo. Kila kitu unaona huwezi kufanya. Kila kitu unaona huwezi kufanya. Kila kitu unaona huwezi kufanya. Ukiamua mambo ya Mungu huwezi. Ukiamua hiki huwezi. Ukiamua hiki unasema ndio lakini siwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua. Twapaswa kushinda hizi roho. Dharau ambayo tuko nayo ndani ya nafsi zetu lazima tuiondoe. Lazima tumwambie Bwana hatuitaki. Na hiyo ni commitment ya mtu. Ndio maana tumeangalia zile sehemu tatu. Yule mtu alikuwa kilema amekaa chini ajui afanye nini. Amechoka moyo, amechoka akili. Yesu akaja akamnyanyua pale. Na wewe kama unaona huwezi na hujui kabisa, mwite Yesu aje akunyanyue mahali ulipo. Yule mwanamke yule ametoka damu miaka 12. Yeye alisema mimi hapa nitang'ang'ana mpaka nishike vazi la Yesu. Kama wewe uko unaweza kuweza kung'ang'ana, ng'ang'ana. Ushike vazi la Yesu, Yesu akutoe mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ulishajiona kwamba wewe hufai kabisa, wewe ni mbwa mfu, kila kitu chema unaona kwamba sio chako, kwamba hichi ni cha wale, bado cha kwako kipo. Kumbuka agano la wokovu. Amen. Kama umeokoka, kumbuka agano la wokovu. Na kama unakumbuka agano la wokovu, utambue kabisa wewe ni mwana wa mfalme. Mfalme ana haki yake. Mephibosheth alipata haki ya ufalme kwa sababu ni mwana wa ufalme na alikumbukwa kutokana na agano la baba yake. Amen. Na sisi tukumbuke agano la Yesu Kristo la kufa pale msalabani. Tuna haki yetu mbele zake. Amen. Nao pia unaweza ukasimama naye ukienda nao mbele zake. Hizi ni hatua tatu ambazo kwa jinsi yoyote ukisimama nazo bado Bwana atakuonekania. Haleluya. Na utashinda. Hiyo hali unayosikia kujiona duni itaondoka. Hiyo hali unayosikia ya kuchoka, kukata tamaa, ya kudumaa na kuona kwamba wewe ni duni itaondoka yote. Upweke ulionao unafikiri kwamba mimi naonewa, itaondoka na utaweza kusimama na utajiona uko huru tena na unaweza kufanya. Amen.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Vyema Bwana,
Nikoje mbele zako?
Wanijua, wanijua vyema Yesu,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
wanijua Jehova,
wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako?
wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
wanijua Bwana, wanijua,
wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako?
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako?
wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako?
Oh.
Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 13 anasema hivi: na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, alifanya hai pamoja naye, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Hili ni andiko ambalo tutasimama nalo katika maombi haya kama kuikumbuka agano. Nataka tulikumbuke agano letu la wokovu ambalo katika hilo tulikuwa hatufai mbele zake, lakini yeye aliyaondoa makosa yetu na akagongomea pale msalabani, na ndio maana alisulubiwa. Kwa agano la wokovu ametupa haki, na kwa haki aliyotupatia sisi tumekuwa wana wa Mungu, na kwa sababu sisi ni wana wa Mungu tunastahili kupokea kutoka kwake. Amen. Kwa hiyo tutasimama na agano hilo, ndio maana nimesoma mstari huu ambalo tutaenda kuomba Bwana aturehemu katika kule kushindwa kwetu ambapo tumeishi kwayo pasipo kufahamu, tukamdhalilisha yeye wakati yeye alishaimaliza kazi, basi atusamehe. Alafu tutaingia sasa kwenye maombi. Tumia nafasi hii mwenyewe ukaseme na Bwana. Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unanijua vyema, nafsi yangu unaijua, akili yangu, moyo wangu unanifahamu.
Yes,
Sina lugha ya kusema mbele zako, bali nakuja mbele zako nikiomba rehema, nikiomba ukanisamehe kwa kulisahau agano la wokovu.
wanijua Jehova, naomba rehema zako Bwana, samehe kwa sababu Bwana nilisahau.
Tumekuwa tunalia hapa na pale, tukikata tamaa, tukishindwa hata kukumbuka kwamba Bwana ulimaliza yote pale msalabani.
Kwa na kusudi lako
Na leo hii Bwana umetukumbusha agano kupitia Mefiboshethi. Maana kulikuwepo na agano lililosimama ambalo yeye hakuwa amejua kwamba agano hilo lingekuwa hai kwa ajili yake, yamkini hakulifahamu.
Kwamba uko kinyume peke yako
Lakini sisi tunalo agano lililo hai, ambalo agano hilo Bwana umeliweka na sisi kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia kifo chake Kristo Yesu pale msalabani.
ndani ya Kristo rehema zako
Ni kwa agano hilo sisi umetupa kibali cha kuwa watoto wako.
Ambapo na vikwazo
Turehemu kwa sababu ya ujinga na kutokufahamu, tukajisahau, tukabaki kuishia, tukalemewa na masumbufu ya ulimwengu huu, tukasahau kwamba wewe Bwana unaweza.
vikwazo, pita katika changamoto, kajikuta tamaa, tukasahau samehe
Leo hii Bwana Yesu, ninaomba ukamrehemu kila nafsi iliyoko mahali hapa kwa kuto kusimama na kuzingatia agano la wokovu wetu.
Bwana kwa neema
Maana agano la wokovu wetu ndio limebeba ushindi wetu, limebeba ushindi wa maisha yetu ya hapa duniani na limebeba ushindi wa maisha yetu ya umilele.
ukakimbilia
Ni kupitia wokovu ndio Bwana umetupa nafasi ya kuingia katika ufalme wako.
kaonekana ukasema yote peke yako
Naomba ukaturehemu kwa sababu tumekudhalilisha mbele ya adui shetani wakati tulipokaa kama wamoja wa watoto wake. Lakini Bwana, kwa sababu damu yako bado inanena na iko hai, naomba kwa damu yako takatifu ukatusafishe, ukatutakase, ukatupe nafasi ya kuweza kusimama tena, ili Bwana tukauone ushindi utokao kwako kupitia agano la wokovu ambalo Bwana umetuahidia na ukatupa ulipojitoa pale msalabani.
Bwana, tumeshinda mbalimbali, majaribu mbalimbali Bwana, ukasimamishe mbele pita katika vikwazo vyote Bwana, katika shetani na Bwana ukanena katika wako Bwana, Bwana mwako na kuweza kuvunja kila hali ya vikwazo, kavunje kila hali Bwana imewekwa ndani ya mioyo yetu, kavunje kila mamlaka ya shetani, kavunje kila nguvu ambazo Bwana hazijawekwa ndani kavunje kila giza, kavunje kila giza Bwana ambalo limewekwa ndani ya mioyo yetu.
Kwa uweza wako Baba, twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Naomba neema yako ikaonekane kwa kila mmoja. Wacha leo yale yote tulikuwa tukitembea nayo yakabadilike, maisha yetu yakabadilike kuanzia leo. Tukauone utukufu wako katika maisha yetu, tukauone wema wako katika maisha yetu. Yale ambayo tuliona kwamba hayawezekani, yale ambayo tuliona kwamba hatutaweza, na yale tuliyoona kwamba hata wewe hutaweza kufanya, na yakawezekane, maana kwako wewe yote yanawezekana.
Bwana, tunaposimama mbele yako tunakufariji tunakusafisha Roho Mtakatifu, tunasimamisha Bwana muda wako katika leo, tukatazame kuweza kupokea msaada wako, hekima zako kwamba uliwaponya
Bwana Yesu, umetupa ufahamu, umetia mioyo yetu ufahamu kukujua kwamba wewe ni Bwana unayefungua milango, ni wewe unayebomoa na kutengeneza, ni wewe ambaye unaosawazisha mahali palipoharibika, ni wewe unayeponya hata pasipo kuambiwa.
ulimponya yule mwanamke ambaye alikuwa damu miaka 12, tazama ukamponya yule kiwete dakika 30 ya 40 leo. Sisi tuko mbele zako Bwana, tukijiachilia na kuachilia nafsi zetu ndani yako Bwana.
Maana mama yule alipogusa vazi lako kwenye pindo, ulimponya hata hakukuomba umponye.
Roho yako Mtakatifu akapita ndani Roho yako Mtakatifu afike kwenda akaonekane ndani, nguvu zako Bwana zikahamie kwetu, tukasimame katika uimara wako.
Lakini Bwana uliachilia nguvu zako kwa sababu uliona nia ya moyo wake.
Tunapopita katika changamoto na vikwazo, tunapopita Bwana katika vikwazo mbalimbali, tunapopita Bwana katika vizingiti Bwana, wewe peke yako ndio nyundo yetu ya kuvunja.
Leo ione nia ya mioyo yetu, na Bwana ukasimame nasi. Tunapoleta haja za mioyo yetu kwako, Bwana ukatuone. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, Bwana ukaonekane.
Tunapopita katika changamoto Bwana, wewe ndio Bwana aliyekubwa. Tazama na nguvu zako
Katika jina la Yesu Kristo tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako ikatoshe juu ya kila mmoja. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hebu weka mkono wako kifuani kwanza, tukafanya maneno ya ukiri. Tukiyataja haya ambayo tumeweza kuiangalia kwa haraka, na Bwana atatuonekania. Sema: Bwana Yesu, tuko mbele zako, unatujua kuliko tunavyojifahamu, maana wewe Bwana ndio uliyetufanya.
Bwana Yesu, tuko mbele zako, unatujua kuliko tunavyojifahamu, maana wewe Bwana ndio uliyetufanya.
Unaiona nafsi yetu ambayo imekaa katika hali ya kujidharau.
Twaiona nafsi yetu katika hali
Tumefika mahali pa kuona kwamba hatuwezi, hata yale yaliyo madogo tumeyadharau, tukaona hatuwezi, na tukaishi katika kushindwa pasipo kujua na katika kujikataa, maana nafsi zetu tulizidumaza, tukajiona kwamba ni duni, kwamba hatuwezi. Nafsi zetu zikakaa katika hali ya kukata tamaa kila itwapo leo. Pamoja na vinywa vyetu vilikuwa vinakiri wokovu, lakini nafsi zetu zilikata tamaa. Hakuna kinachojificha mbele yako Bwana Yesu. Tuondolee kudumaa, tuondolee kudumaa na ile picha mbaya ambaye shetani ameiweka mbele yetu, ambaye tumejiona sisi kwamba hatufai, kwamba hatuwezi, kwamba tumeshindwa. Lakini Bwana Yesu, tuondolee pia upweke ambao umetuzunguka, maana katika kushindwa kwetu Roho Mtakatifu ameshindwa kukaa ndani yetu, kwa sababu ushindi wake umeshindikana kudhihirishwa katika maisha yetu. Lakini leo tunafungua nafsi zetu kwa ajili yako Roho Mtakatifu, ukadhihirishe ushindi wako ambaye umetupatia katika maisha yetu.
Tunafungua nafsi zetu kwa ajili yako Roho Mtakatifu, kadhihirisha ushindi wako ambao umetupatia katika maisha yetu.
Leo hii twajiweka wakfu mikononi mwako, tukikusihi Bwana Yesu, ile roho ya kutangatanga ambaye imezaliwa ndani yetu hata ikadhoofisha akili zetu na mioyo yetu ikachoka.
Leo hii tujiweka wakfu mikononi mwako, tukikusihi Bwana Yesu, ile roho ya kutangatanga ambayo imezaliwa ndani yetu hata ikadhoofisha hali na mioyo ikachoka.
Leo hii Bwana, tuondolee roho hii.
Leo hii Bwana, tuondolee roho hii.
Nafsi zetu zimekaa katika mahangaiko, nafsi zetu zimekaa katika masumbufu, nafsi zetu zimechoka.
Nafsi zetu katika mahangaiko, nafsi zetu masumbufu, nafsi zetu
Leo hii Bwana, huisha nafsi zetu kwa upya, huisha nafsi zetu kwa upya, na ukatusimamishe tena, ili akili zetu zikaumbwe tena katika kufikiri kama wewe, mioyo yetu ikaimarishwe, ikafufuliwe na ikakae katika uhai kwa kuhifadhi Roho Mtakatifu ndani yetu, ili uweza wako ukaonekane Katika maisha yetu.
leo huisha nafsi zetu kwa upya,
Katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Sema na Mungu sasa. Omba we mwenyewe.
Bwana Yesu, tuhudumie.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako kwa uweza wako wa pekee.
Ile sehemu Bwana, ile ahadi ambayo tuliweka mbele zako Bwana.
Tuko mbele zako Mfalme, kila mmoja kwa jinsi yake, ukatuondoe katika vipimo ambavyo tumekaa navyo,
Kama ulivyosimama tangu mwanzo hata kabla ya kuumbwa ulimwengu Bwana, tazama
Eh,
ukatuondoe katika maangamivu tuliokaa navyo, ukatuondoe katika uharibifu tuliokaa ndani,
usiku na peke yako Bwana, ni nini pa kupatia neema kama hii?
ondoa katika shida
mahali ambapo shetani ametushikilia na sisi
Tazama neema Bwana, kupitia rehema zako na toba yako
Bwana Mtakatifu, Bwana
tukaona ni kawaida, tukayatazama maisha tukasema ni
kupitia msamaha wako Bwana, kupitia kuja kwako na utukufu wako,
tuonekanie Bwana.
kawaida, kumbe sio kawaida, shetani ametushikilia.
kupitia damu ile ambayo ilimwagika msalabani, ikapite ikapite na ikapite kufuta, ikapite kuondoa kila hali, ikapite kuondoa kila mamlaka ndani ya giza, ikapite mamlaka yote ambayo ameweza kuzuia, kwa mamlaka yote ambayo ameweza kuzuia, kama mamlaka ambayo ni ya ngome, ikawa ni ngome ya adui ameweza kuweza kujenga ngome yake ndani ya nafsi zetu, akawa amejenga ngome ndani ya mioyo yetu Bwana.
Leo hii Bwana Yesu, nyoo mkono wako usioshindwa ukaunyooshe Bwana na kutuondoa mahali hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naposimama kinyume na kila mamlaka yule mwovu adui shetani, kila mahali aliposhikilia nafsi yangu akanifunga katika vifungo hivi, navunja hizo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Na tunakuja tunatenda kinyume na ngome zile, tunaenda ngome kinyume na giza ile, tunaenda kinyume na giza, tunaenda tuwakataa ya Bwana Yesu Kristo kwake ndani ya nafsi zetu.
Roho za kushindwa ambazo zimeonekana kujidhihirisha ndani yetu tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Roho za kujikataa katika nafsi tunazikataa roho hizo na tunajitenga nazo.
Tunakuja kulifuta Yesu kwake, na tukamulikwe na kupata uongozi mpya wa Roho Mtakatifu.
Roho za kujiona kwamba tuko duni tunazikataa na kuzikataa roho hizo.
Tuache kujiongoza wenyewe Bwana, lakini tunataka uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi ule ukatuongoza kuachana na roho zetu zenyewe, kuachana na tamaa zetu wenyewe, kuachana na hisia zetu wenyewe, tuache kukufahamu Bwana, lakini tukufahamu kupitia Roho Mtakatifu.
Roho za kudumaa ndani yetu, za kutufanya kushindwa kufanya chochote, tunazikataa roho hizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakataa hizo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ora santa bara santo soro santara bara santara ora santara bara sero ora sero sala bara santara santara ora santara bara sero bara sero sala anta bara so sala bara sero bara soro bara sala bara bara.
Roho za upweke tunazikataa, roho za upweke tunazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakataa roho ya kutangatanga. Nafsi zetu zimekuwa zinatangatanga, akili zetu zinatangatanga, mioyo yetu inatangatanga, tumeshindwa hata kuelewa. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa ajili ya maombi haya. Twaiweka nafsi yetu mikononi mwako, tukiomba mkono wako Bwana uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo twajikabidhi kwako Roho Mtakatifu, ukawe kiongozi wetu maisha yetu yote. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.